Nachukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wote kwa kushiriki katika hatua zote za maandalizi ya uchaguzi mkuu, kuanzia uandikishaji na uhakiki wa wapiga kura, kufanya mapitio ya idadi, majina na mipaka ya majimbo ya uchaguzi ya Zanzibar, na hatimaye tukamalizia na kazi ya ugawaji wa vitambulisho vya mpiga kura. Tume inakuombeni muendelee kutoa mashirikiano katika hatua za uchaguzi. Nichukue nafasi hii nieleze kwamba endapo katika siku mbili ambazo tumetoa kadi za mpiga kura kutakuwa na yote ambaye kwa sababu yoyote ile amekosa kuchukua kadi ya mpiga kura, basi waendelee kufika katika ofisi zetu za uchaguzi za wilaya kwa ajili ya kupeleka maombi yao. Kadi zao zipo na tunahakikishia kwamba watapata kwa wale wote ambao wameandikisha na walichukua nafasi ya kujihakiki. Kadi zao zipo na waendelee kufika katika ofisi zetu za wilaya na watapata kadi zao. Ndugu wananchi, leo hii tumeamua kuelezea hatua nyingine muhimu sana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeamua kutangaza tarehe ya kupiga kura kufuatia kutamkwa kwa tarehe rasmi ya kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi. Kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi kunatoa nafasi kwa tume kuanza mchakato utakaowezesha kufanyika uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa kumchagua rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Ndugu wananchi, kama nilivyosema katika maelezo yangu hapo juu kuwa Baraza la Wawakilishi litavunjwa rasmi tarehe 20 Oktoba 2020. Hivyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 34 mabano 3 na 4 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 inatangaza rasmi kuwa tarehe ya uchaguzi wa Zanzibar itakuwa Jumatano ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Narudia, Tume ya Uchaguzi inatangaza rasmi kuwa tarehe ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar itakuwa ni Jumatano ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Ndugu wananchi, kwa kuwa sheria ya uchaguzi imetoa nafasi ya kufanyika kwa kura ya mapema, napenda kuwajulisha kuwa upigaji wa kura ya mapema utafanyika tarehe 27 Oktoba mwaka huu, siku moja kabla ya upigaji kura wa pamoja. Kwa mujibu wa kifungu cha 82 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, upigaji kura wa mapema utawahusisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi za ulinzi na usalama. Ndugu wananchi, ratiba kamili ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka huu ni kama ifuatavyo. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani utakuwa baina ya tarehe 26 Agosti hadi 9 Septemba mwaka huu. Siku ya uteuzi wa wagombea urais, uwakilishi na udiwani itakuwa ni tarehe 10 Septemba mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 11 Septemba na kumalizikia tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Siku ya upigaji kura wa kura ya mapema utakuwa tarehe 27 Oktoba mwaka huu. Siku ya uchaguzi wa jumla Utakuwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Kuhesabu kura na kutangaza matokeo kutaanza siku ile ya kupiga kura tarehe 28, na tunategemea kukamilisha kazi hiyo tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Mwisho, tunaomba wadau wote wa uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia na waangalizi wa uchaguzi katika kipindi hichi cha uchaguzi kuendelea kudumisha amani na utulivu uliokuwepo ili tuweze kufanikisha uchaguzi huo. Kwa upande wa vyama vya siasa ambao wataweka gombea katika ngazi mbalimbali, wajitahidi kufuata sheria, kanuni na miongozo yote itayotolewa na tume juu ya uchaguzi huu. Aidha, waandishi wa habari nao wajitahidi kuandika habari za uchaguzi ambazo hazitoi taarifa ya upotoshaji kwa wananchi ili kuweza kuwa na uchaguzi wa amani kama ilivyo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambayo inasema kwamba piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Baada ya kueleza hayo, nawashukuruni, asanteni sana.